بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، juzi tarehe 18 Shaaban tulielezea masala ya kunutu nawazil. Tulielezea masala ya kunutu nawazil na tukaelezea kalam alulama wanaojuzisha kunut katika nawazil na taun, na pia maneno ya maulama yanayojuzisha yasiyojuzisha kunut katika taun. Baadhi ya maulama wanajuzisha kunut katika waba na nawazil isipokuwa taun, lakini wengineo wanajuzisha kunut hata katika taun, wakisema taun kuwa ndiyo akbarun nawazil. Kwa hiyo ni ikhtilafu ya maulama tulielezea juzi. Kwa hiyo wanaoona kwamba maradhi haya ni katika nawazil na katika waba wanafanya kunut, na wasioona kwamba kunuti isifanywe kwa sababu hii ni taun, wao hawafanyi kunut. Lakini inavyoonyesha ni kwamba haya ni waba, si taun, kwa sababu taun haingii Maka wala Madina, lakini maradhi haya yameingia Maka na hata Madina. Leo tunamalizia risala hii mufida nafia, nazilatu fairus corona alwabai COVID-19 biidhnillahi taala. Leo tunamalizia kwa kuelezea aljanib alwahid. Leo tarehe 20 ya mwezi wa Shaaban mwaka 1441 min alhijra, sawa na tarehe 13 ya April mwaka 2020 miladi. Tunamalizia risala hii biidhnillahi taala. Qala Sheikh Ahmad Aljazairi hafidhahu Allah taala, aljanibu alwahid wal 20, upande wa 21 na mwisho. Qala i'tibaru al-awbi'a masaiba zaila wa wujubu nashri al-fa'li wal bashair wa husnu dhanni billah. Kuzingatia maradhi haya ya mlipuko ni misiba yenye kuondoka, na wajibu wa kueneza faal, maneno mazuri na maneno ya furaha, kuyaeneza kwa watu na kumdhania Allah vizuri. Waislamu wanatakiwa wazingatie maradhi haya ya COVID-19 au maradhi haya ya corona virus, wazingatie kwamba ni misiba zaila yenye kuondoka. Mitihani ni kwamba itaondoka, na wajibu wa kueneza maneno mazuri kwa watu na maneno ya furaha kwa watu na kumdhania vizuri Allah. Lianna al-awbi'ata takunu thamma tahunu wa tazulu, sababu maradhi haya ya mlipuko yanakuwepo kisha yanadhoofika na kuondoka. Fakam min awbi'atin hallat washtaddat thumma mahallat wartahallat, maradhi mangapi ya mlipuko yaliingia na kuzidi kisha yakadhoofika na kuyayuka na kuondoka. Wajallat thumma njalat, yakadhihiri kisha yakaondoka maradhi hayo. Tawalat thumma tawallat, yalifuatana maradhi hayo kisha yakaondoka. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi Badhli al-Ma'un fi Fadli at-Ta'un safha 369, عامة الطواعين التي وقعت في بلدان المسلمين على مر التاريخ إنما تقع أثناء فصل الربيع وبعد خروج الشتاء ثم ترتفع في أول الصيف. Al-Hafidh Ibn Hajar anaelezea katika kitabu chake Badhlul Maun fi Fadli Taun, anasema tauni nyingi ambazo zilitokea katika nchi za Kiislamu katika historia iliyopita, zinatokea tauni hizo katikati ya kiungo cha Rabi', faslu Rabi', wa baada khuruji shita, na baada ya kutoka wakati ule wa baridi. Thumma tartafi'u fi awwali saif, kisha tauni hizo zinaondoka mwanzo wa kipindi kile cha kaskazi, zinaondoka tauni hizo. Kwa tutarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ataondosha maradhi haya katika kipindi hiki kijacho biidhnillahi ta'ala. Wa fil Bukhari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man yuridillahu bihi khairan yusab minhu au yusib minhu. Allah anayemtakia mtu akimtakia kheri humuonja. Man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, Allah anapomtakia mtu kheri yusib minhu ay yabtalihi, humuonja akampa mitihani. Qala al-allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahmatullahi alayhi, yajibu an na'lama anna hadhihi al-masa'ib min al-amrad wa ghayriha lan tadum. Ni lazima tujue kwamba misiba hii na mitihani hii ambayo ni maradhi na mengineyo, lan taduma, hayatadumu. Fa inna dawama alhal min almuhal, kwamba kwa sababu kudumu hali moja ni katika muhal, haiwezekani kudumu hali moja yakaendelea maradhi haya miaka, hilo jambo ni muhal. Bal satazulu insha Allahu taala ajilan au ajila, bali maradhi hayo yataondoka insha Allah, ima kwa haraka au kwa kuchelewa. Lakin kullama mtaddat izdada al-ajru wathawab, lakini kila anavyoendelea ndiyo thawabu na malipo yanazidi kwa Waislamu. Wayambaghi an natadhakkara qawla Allahi tabaraka wa taala, na inatakikana kukumbuka maneno ya Allah tabaraka wa taala, fa inna ma'al usri yusra, hakika baada ya uzito kuna wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika baada ya uzito kuna wepesi. Kwa hiyo lazima tuamini na tupeane habari za furaha na tupeane tamaa kwamba maradhi haya yataondoka. Allah subhanahu wa ta'ala atayaondosha haraka haraka kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo yatakuja na kudhihirika makosa ya yule khatibu wa kule Tanzania Nurudini Kishki, alivyomdhania vibaya Allah na kusema kwamba yeye anahisi kwamba maradhi haya ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatutaki tuingie katika nyumba zake na kwamba ametuchoka. Hii ni kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni masala ya tauhid. Haya ni masala ya tauhid. Masala ya tauhid ni muhimu na watu wengi wameghafilika nayo, masala ya kumdhania vizuri Allah. Waislamu wanatakiwa wamdhanie vizuri Allah. Walidhalik Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ameweka mlango wake katika kitabu Tauhid, akaelezea wajibu wa kumdhania vizuri Allah, sababu hilo min wajibati tauhid, ni katika mambo ya lazima ya tauhid. Na hii kumdhania vizuri Allah mabniyun ala alilm, hadha mabniyun ala alilmi birahmatillah wa izzatihi wa ihsanihi wa qudratihi wa ilmihi wa quwwati tawakkuli alayhi. Kumdhania vizuri Allah kunazingatia ilmu, kujua rehma ya Allah na utukufu wake na ihsani yake na uwezo wake, pia na ilmu yake na nguvu za kumtegemea Allah. Fa idha tamma alilmu bikulli hadhihi athmarat husna dhanni billahi subhanahu wa ta'ala. Ikitimia kuyajua haya yote, hapo itazalisha kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadithi al-qudsi qala Allah ta'ala ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika uzuri wa mja wangu anavyonidhania. Mja wangu akinidhania vizuri na mimi nitamfanyia mambo mazuri. Wa fi sahihi Muslim min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma Qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu qabla mautihi, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema kabla ya kufa kwake, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, asife mmoja wenu isipokuwa amdhanie vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila Muislamu anatakiwa awe na akida hii ya kumdhania vizuri Allah, asimdhanie vibaya Allah. Na lazima tujue Waislamu kwamba jambo la kumdhania vibaya Allah, hii ni katika sifa za washirikina na wanafiki. Wanafiki na washirikina ndio waliokuwa wakimdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya yake katika suratu Al-Fath, wa yu'adhiba almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikati dhannina billahi dhanna as-saw alayhim da'iratu as-saw wa ghadiba Allahu alayhim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannama wa sa'at masira. Allah atawadhibu wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na washirikina wanaume na washirikina wanawake wenye kumdhania vibaya Allah, wenye kumdhania vibaya Allah, alaihim dairatu saw, yawashukie mageuko mabaya, na Allah atawaghadhibikia na kuwalani na atawaandalia jahannam, na mbaya ya marejeo ni jahannam. Kwa Waislamu wanatakiwa wamdhanie vizuri Allah, wasimdhanie vibaya Allah. Kwa hiyo mimi nasaha yangu kwa huyu ni Nurudini Kishki, ataraja, afanye tarajo, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amsamehe madhambi haya ya kumdhania vibaya Allah, sababu hizi ni sifa za wanafiki na washirikina. Lakini mimi namdhania vizuri, huu si mnafiki wala si mshirikina, lakini anatakiwa afanye tarajo, afanye istighfar na tauba, kwa sababu kumdhania vibaya Allah ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo afanye tarajo mbele za watu kama vile alivyomdhania vibaya Allah mbele za watu katika mimbar, pia amdhanie vizuri na afanye tarajo na istighfar na tauba mbele za watu. Sio kwamba atubie kwa siri tu, la, lazima atubie mbele za watu. Na hii ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu faulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim. Yaqulu al-Hasan ibn Shaqiq, kunna 'inda ibn al-Mubarak idh ja'ahu rajulun, tulikuwa kwa Ibn al-Mubarak al-Handali, mara akajiliwa na mtu mmoja. Faqala lahu, akamwambia Ibn Mubarak, akamwambia huyu mtu, anta dhalika aljahmi, wewe ndiyo yule jahmi wewe? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala idha kharajta min indi fala ta'ud ilayya. Ibn Mubarak akamwambia ukitoka hapa kwangu usirudi tena hapa. Qala ar-rajul, yule mtu akasema fa ana taib, mimi tayari nimetubia. Qala la, Ibn Mubarak akamwambia hapana, hatta yadhhara min taubatika mithlu alladhi dhahara min bid'atika, mpaka idhihiri katika tauba yako mfano wa vile ilivyodhihiri katika bid'a zako. Wewe ulikuwa ukidhihirisha bid'a, kwa sasa hivi pia udhihirishe tauba. Kwa kama alivyodhihirisha kumdhania vibaya Allah, adhihirishe tauba yake, tarajua yake mbele za watu. Hizi ndio nasaha zangu kwa huyu Nurudini Kishki. Walaqad nasahtuka law qabilta nasihati wan-nushu awla ma yuba'u wa yuhabu. Afanye tarajo, ndiyo sunna, afanye tarajo, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbele za watu, asibakie hivyo hivyo na madhambi haya makubwa. Na pia wale mahizbi wote wanatakiwa wafanye tarajo, warudi katika sunna. Mahizbi wote wafanye tarajo na wao kama waliodhihirisha kuikataa manhaji salaf na kuipinga manhaji salaf, na wao pia wadhihirishe toba zao, wadhihirishe kwamba wameikubali mbele za watu, na wao pia wanatakiwa wafanye tarajo. Kila hizbi ambaye anapinga manhaji salaf anatakiwa afanye tarajo mbele za watu kama alivyokuwa akiichapa na kuikataa manhaji salaf, na yeye pia afanye tarajo, kwa sababu mahizbi pia ni mubtadi kama anavyosema Sheikh Rabi hafidhahullahu ta'ala. Kwa hiyo hii hadhihi taubatul mubtadi. Toba ya mubtadi ni kufanya taraju mbele za watu na kufanya istighfar mbele za watu, kwa sababu hapo nyuma alikuwa akiikataa hii manhaji salaf mbele za watu. Sasa afanye taraju mbele za watu na atubie kwa Allah mbele za watu. Yaqulu Sheikh Ahmad Aljazairi hafidhahu Allah ta'ala, qultu wa nahnu ala abwabi Ramadan shahri siyam walqiyam wa tilawati alquran. Sisi tuko katika milango ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa saum, mwezi wa qiyamul layl, mwezi wa kusoma Quran. Fanshuru ya muslimuna alfa'la wattumanina, enezeni enyi Waislamu faal, maneno mazuri na utulivu, wal khaira wasakina, na utulivu, baina ikhwanikum, baina ya ndugu zenu. Wala yakun ahadukum midhya'an lilkhawfi walfazai walhala, asiwe mmoja wenu ni mwenye kutangaza hofu na fadhaa kwa Waislamu. Kullama samia khabaran atarahu wa ashaahu, kila anaposikia habari anairusha na kuieneza. Isiwe hivyo, watu waelezane habari nzuri ndiyo faal, watu watulizane nyoyo zao, wasitishane. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu ash-shaytana illa qalila. Linapowajia jambo la amani au la hofu, adha'u bihi, wanalitangaza. Walau radduhu ila rasul, lau wangelirudisha kwa mtume, wa ila ulil amri minhum, na wale wenye kutawalia mambo yao maulamaa katika wao, la alimahu alladhina yastambitunahu minhum, wangelijua wale wanaochukua, wale wanaofahamu, wenye kufahamu mambo, wangelijua hilo. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuh, na lau si fadla za Allah juu yenu na rehma zake, lattaba'tumu shaitana illa qalila, mngemfuata shaitan isipokuwa wachache tu katika nyinyi. قال العلامة عبد الرحمن السعدي في تفسيره تيسير الكريم الرحمن في تفسير كلام المنان: هذا تأديب من الله لعباده عن فعلهم هذا غير اللائق. Hii ni Allah kuwafundisha adabu waja wake kwa vitendo vyao hivyo ambavyo havifanani nao vya kutangaza mambo tu. Wa annahu yanbaghi lahum idha jaahum amrun min al-umuri al-muhimma, na kwamba wanatakikana likiwajia jambo katika mambo muhimu muhimu, wal masalih al-amma, na maslaha yenye kuwaenea Waislamu, ma yataallaqu bil amni wa sururi almu'minin, mambo yanayohusiana na usalama na furaha ya Waislamu, au bil khawfi alladhi fihi musiba, au hofu ambayo ndani yake kuna msiba. Alaihim an yatathabbatu, ni juu yao kutadhabat, kuhakikisha. Wala yastajilu biishaati dhalika alkhabar, wala wasiharakishe kueneza habari hizo, bali yaruddunahu ila rasul, bali wazirudishe habari hizo kwa mtume, wa ila ulil amri minhum, na wale maulamaa wale wenye kutawalia mambo katika wao, ahli rai wal ilmi wanushi walaqli warrazana, watu wa maoni, watu wa ilmu na nasaha, na watu wa akili na utulivu. Alladhina ya'rifuna al-umura, wale wanaojua mambo, wa ya'rifuna al-masaliha wa dhiddaha, na wanaojua maslaha na kinyume chake. Fa in ra'aw fi idha'atihi maslaha wa nashatan lilmu'minin, fa in ra'aw fi idha'atihi maslahatan wa nashatan lilmu'minin wa sururan lahum wa taharruzan min a'daihim fa'alu dhalik. Hao maulama wakiona katika kulitangaza au kutangaza habari hiyo kuna maslahi na kuna nashat kwa waumini na kuwatia furaha na furaha kwa waumini na Waislamu, wataharruzan min a'daihim, na kwa kujilinda na maadui wao, Faalu dhalik, watafanya hivyo maulama kulitangaza. Wa irraau annahu laysa fihi maslaha, wakionelea kwamba hakuna katika jambo hilo maslahi yoyote, au fihi maslahatun walakin madarratuhu tazidu ala maslahatihi, au lina maslaha lakini maslahi yake madhara yake yanazidi kuliko maslaha yake, lam yudhi'uhu, hawalitangazi hilo au hawatangazi habari hiyo. Walihadha qal, kwa hiyo ndio Allah anasema la alimahu alladhina yastambitunahu minhum, wangelijua wale ambao yastambitunahu minhum, ay yastakhrijunahu bifikrihim wa araihim sadida wa ulumihim rashida, wanajua wale wanaolitoa hilo kwa fikra zao na maoni yao yaliyo sawa na elimu zao zilizoongoka. Wa fi hadha dalilun liqa'idatin adabiyya, na katika hili kuna dalili ya msingi wa adab, wa hiya annahu idha hasala bahthun min amrin min al-umur, ikitokea ikipatikana bahth katika jambo lolote katika mambo, yambaghi an yuwalla man huwa ahlun lidhalik, anatakiwa atawalishwe na kusimamishwa katika jambo hilo wale wanaostahiki kulisimamia, wayuj'ala ila ahlihi, na lijaliwe kwa hao wastahiki, wala yutaqaddama baina aidihim, wala pasitanguliwe mbele yao, fa innahu aqrabu ila sawab, kwani hilo ndio liko karibu kwa usawa kulipelekwa kwa hao wastahiki, wa ahra lisalamati min alkhata, na hilo itakuwa ni ahra la hakika zaidi kwa usalama, kusalimika na makosa. Jambo likisimamiwa na maulama linakuwa ni ahra lisalamati min alkhata, linakuwa ni hakika kusalimika na makosa. Wafihi nahyu anil ajala watasarru'i linashri al-umuri min hini samaiha. Na pia katika dalili inayochukuliwa katika aya hiyo ni makatazo ya kuharakisha na ile kufanya haraka kueneza mambo, kukurupuka kwa kueneza mambo mara tu baada ya kuyasikia. Wal amru bitaamuli qabla alkalami wan-nadhari fihi, na kuamrishwa kufikiria kabla ya kusema na kuliangalia jambo hilo. Hal huwa maslaha, je kuna maslahi? Fayuqdimu alayhi alinsanu, mtu atalifanya, am la, au hakuna maslahi, fayahjumu anhu, atajizuia. Thumma qala ta'ala walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, lau si fadla za Allah juu yenu na rehma zake, ai fi tawfiqikum wa ta'dibikum, katika kuwafikisheni na kuwafundisheni adabu, wa ta'limikum ma lam takunu ta'lamun, na kukufundisheni mambo ambayo hamkuwa mkiyajua. Lattaba'tumu shaitana illa qalila, mngemfuata shaitani isipokuwa wachache tu katika nyinyi. Lianna linsana bitab'ihi dhalimun jahil, sababu mtu kwa tabia yake ni dhalim, ni jahil. Fala ta'muruhu nafsuhu illa bishar, nafsi yake haimwamrishi isipokuwa inamwamrisha shari. Fa idha lajaa ila rabbihi, akimtegemea Mola wake, waatasama bihi, na akajilinda kwa Mola wake, wajtahada fi dhalik, akijitahidi katika hilo, latafa bihi rabbuhu, Mola wake humhurumia, wawaffaqahu likulli khair, na humwafikisha kwa kila khairi, waasamahu min ash-shaytani rajim, na humlinda na shaitani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Warawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ayapokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, yu'jibuni al-fa'lu as-salih al-kalimatu al-hasana, inanifurahisha fa'al, na fa'al ni maneno mazuri, inanifurahisha fa'al yani maneno mazuri. Mtume alipoa hadithi yake la adwa wala tiyara, thumma qal wa yu'jibuni al-fa'lu, inanifurahisha fa'al yani alkalimatu tayyiba, maneno mazuri. Qala Ibn al-Athir Atafaulu mithla an yakuna rajulun maridun fayatafaalu bima yasma'u min kalam fayasma'u akhara yaqulu ya Salim. Asema tafaul ni mfano wa kwamba kuwa mtu ni mgonjwa, fayatafaalu bima yasma'u min kalam, halafu akapata tafaul, yani akapata bishara, maneno mazuri kwa maneno anayoyasikia kwa mtu. Fayasma'u akhar, anamsikia mwingine, yaqul ya Salim, ewe Salim, ewe mwenye kusalimika. Au yakuna talaba dhalla, au kuwa mtu anatafuta kitu chake chenye kupotea. Fayasma'u akhara, akamsikia mtu mwingine, yaqul ya wajidu, e mwenye kupata, ya wajidu, e mwenye kupata. Fayaqa'u fi dhannihi annahu yabra'u min maradhihi wayajidu dhalatahu, ikaingia katika dhana yake kwamba yeye atapona kwa maradhi yake, kwa sababu yule alisema ya Salim na yeye ni mgonjwa. Kwa hiyo ikaingia furaha katika moyo wake kwamba atapona na yale maradhi. Wayajidu dhalatahu, na mwingine ambaye alipoteza kitu atakipata kitu chake alichokipoteza, kwa sababu kuna mtu amemsikia akisema ya wajid. Hiyo ndiyo faal, hiyo ndiyo faal. Kwa hiyo watu wanatakiwa waambiane hiyo faal, wasitishane kwamba watu hawatakiwi, Allah ametuchoka, wasitishane kwa maneno hayo. Waqala al-Baghawi wa innama ahabba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-fa'la lianna fihi rajaa al-khairi wal-faida. Al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala anasema katika Sharh Sunna, hakika Mtume sallam anapendelea faal kwa sababu ndani yake kuna rajaa alkhair, kutarajia kheri na faida. Wa rajau alkhair ahsanu bil insani min alyasi, na kutarajia kheri ni vizuri zaidi kwa mtu kuliko kukata tamaa. Wa qat'i rajai anil khair, na kukata matarajio ya kheri. Watu wanatakiwa wawe na matarajio ya kheri, wasikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa pia ni katika madhambi makubwa. Kukata tamaa ni katika madhambi makubwa. Mtu anatakiwa awe na rajaa, kumtarajia kheri Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha darsun ilmiyun amaliyun fakhudhuhu biquwa. Hii ni dars, somo la kivitendo. Hili ni somo la kivitendo, lichukue biquwa, kwa nguvu. Wa hadha darsun amaliyun fakhudhuhu biquwa. Hili ni somo la kivitendo, yani practical. Fakhudhuhu biquwa, chukua somo hili biquwa, kwa nguvu. Somo gani? Dhakara Sheikh al-Muqri Abdullah ibn Ahmad ibn Sa'id rahimahullah qala maridtu bidimashq maradhan shadida, nilikuwa mgonjwa kule Damascus Syria, maradhi makubwa. Fajaan Ibn Taymiyyah rahimahullah, akanijia Ibn Taymiyyah rahimahullah Sheikhul Islam, wajalasa inda rasi, akakaa mbele ya kichwa changu. Wa ana muthqalun bilhumma walmarad, na mimi nimekuwa mzito kwa ile homa na maradhi yaliyonipata. Fadaa li, akaniombea Mungu. Thumma qala, kisha akasema jaatil afia, afya imeshakujia. Jaatil afia, afya imekuja. Fama kana illa anqam, haikuwa kusema hivyo isipokuwa akasimama akaondoka. Wa idha bil afiyati qad jaa, mara afya imekuja pale, imenijia. Washufitu liwakti, nikapona pale pale, nikapona pale pale. Hiyo ndiyo faal, ndiyo maneno mazuri. Kwa hiyo hiyo ni somo mtu achukue kwa nguvu, alichukue somo hilo kwa nguvu, kwamba ni mambo yanatokea hayo, maulama wanafanya hiyo faal, halafu jambo linatokea. Walihadha qala Sheikh Ibn al-Uthaymeen ajzala Allahu lahu al-ajra wal-mathuba mualliqan ala hadithi ash-shaykhain as-sabiq. Sheikh Ibn Uthaymeen Allah subhanahu wa ta'ala amkithirishie malipo na thawabu, akifanyia taaliq hadithi ya Sheikhain iliyotangulia, la adwa wala tiyara wa yu'jibuni al-fa'lu. Qala wa hadha al-hadithu jamaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fihi baina mahdhurain wa marghub. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusanya baina mahdhuraini, mambo mawili yanayoogopwa, wa marghub, na jambo moja linalopendwa. Falmahdhurani huma aladwa watiyara, yale mambo mawili yanayoogopwa na kutahadhariwa ni adwa, maambukizi, Na tiara ile nuksi. Walmarghub, jambo linalopendwa, huwa alfa'lu, ni hiyo faal, maneno mazuri. Wa hadha min husni ta'limi nabii sallallahu alaihi wasallam, hii ni katika uzuri wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min husni ta'limi nabii sallallahu alaihi wasallam, hii ni katika uzuri wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman dhakara almarghuba yanbaghi an yadhkura ma'ahu ma yakunu marghuban. Faman dhakara almarhuba yanbaghi an yadhkura ma'ahu ma yakunu marghuban, anayetaja jambo la marhub, jambo la kutisha, anatakiwa ataje pamoja nalo jambo ambalo litapendwa. Anayotaja jambo ambalo la kuchukizwa, jambo ambalo watu wanalichukia, yambaghi an yadhkura ma'ahu ma yakunu marghuban, anatakikana ataje pamoja na hilo jambo ambalo linapendwa. Walihadha kana alquranu mathani, kwa hivi ndio maana Qur'ani ni mathani. Vipi? Idha dhakara awsafa almu'minin dhakara awsafa alkafirin. Allah anapotaja au Qur'ani inapotaja sifa za Waislamu, halafu inataja sifa za makafiri. Wa idha dhakara aluquba dhakara almathuba, ikitaja adhabu inataja thawabu, wa hakadha, na kama hivi. Kwa hiyo inatakiwa hiyo. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba Uislamu unawahimiza Waislamu waambiane maneno mazuri, waambiane maneno mazuri na watiane moyo wa kutarajia kheri, na kwamba maradhi haya Allah subhanahu wa ta'ala atayaondosha biidhnillahi mara moja. Wasitiane habari za huzuni na kutishana na kusema kwamba eti Allah hatutaki tena. Watu wasiambiane maneno hayo, wasiambiane maneno hayo. Namalizia risala hii kwa kusema mmoja katika maulama anasema, ayuha almuslimun man yuhaddithukum an virus corona almukhif fahaddithuhu an rabbil latif, anayekuzungumzieni kuhusu virusi hivi vya corona vinavyotisha, mzungumzieni kuhusu Allah mpole. Wa anna al-laila mahma ishtadda dhalamuhu fala budda an yukhriqahu nuru al-fajri, na kwamba usiku vyovyote litakapozidi giza lake, usiku vyovyote litakapozidi giza lake, fala budda an yakhriqahu nuru al-fajri, lazima uingiliwe usiku huo na mwangaza wa alfajiri, lazima kutakuja alfajiri, giza lile litaondoka. Wa anna alwabaa mahma qawiya washtadda watala famasiruhu ila dhafi wazawal, na kwamba maradhi haya ya mlipuko vyovyote atakavyokuwa na nguvu yakazidi na muda wake ukarefuka, famasiruhu ila dhafi wazawal, mwishowe ni kudhoofika na kuondoka maradhi haya. Fahadha alwabau mihna wa minhatun ilahiyya, maradhi haya ya mlipuko ni mihna, ni mtihani na ni minha ilahiyya, kipawa cha Allah, anawapa thawabu wale Waislamu wenye kufanya subra. Fiha khairun adhimun lilbashariya, maradhi haya yana khairi kubwa kwa watu. Wasataliha ayamun tahmilu fi tayatiha alamala walbashaira min khaliqil bashari, na yatafuatia maradhi haya siku ambazo zinabeba matarajio na furaha kwa mwenye kuumba watu. Qala ta'ala la tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, hujui wewe pengine Allah subhanahu wa ta'ala atazusha baada ya hilo mambo mengi mazuri. Kwa tunamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atayaondosha maradhi haya sasa hivi au mwezi huu wa Shaaban kabla hatujafika Ramadhan, na tuingie katika mwezi wa Ramadhan, mwezi mtukufu, tukiwa na furaha na tusali misikitini kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tumemaliza risala hii Nazilatu Fairus Corona alwabai au COVID-19, na yaliha inaifuatia risala hii risala nyingine ya shekhe ambayo bado anashughulikia kuiandika.
Risala hiyo inaitwa Wabaun A'dham wa Ashaddu min Corona, maradhi makubwa zaidi kuliko hii corona. Hii ni risala nyingine, inshallah ikiwa tayari nayo pia tutakuja kuifasiri hapa na wasikilizaji wetu mtakuja kuisikiliza biidhnillahi taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala atujalie katika wenye kusikiliza maneno na kuyafuata mazuri, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmail husna wa sifatihil ula an yuzila hadha alwaba. Tunamwomba Allah ayaondoshe maradhi haya yaliyoenea ulimwenguni. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayaondoshe maradhi haya na kila maradhi ambayo ni fatak ayaondoshe. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.